Epix Beauty and Style. Kwanza kama jamaa niliwaona Instagram kwa cheki, nikaona wana vitu. Bwana, Epix Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15.
Mtazamaji wa Kaskazinimix, na huu hapa ni mwendelezo wa event ambazo zinaendelea hapa jijini Dar es Salaam, na kama kawaida leo ni siku ambayo familia ya Cutting Master wanasherehekea kuweza kutimiza K100, na vile vile pia Kaskazinimix tumeweza kutia timu hapo kuhakikisha kwamba tunakupa zile update zote ambazo zinaendelea kupitia Kaskazinimix vile vile pia. Na ile hapa ni jiji la Dar es Salaam ambako pia kuna kila kitu kinafanyika hapa, na Kaskazinimix pia tupo tayari kwa ajili ya kuweza kukupa zile update zote ambazo zinatokea. Na leo tuko katika club moja maeneo ya hapa Sinza, na klabu hii hapa inaitwa Cambodia VIP Lounge, na vile vile pia leo ndio siku ambayo Cutting Master Family wanasherehekea kuweza kutimiza K100 kwenye akaunti yao na katika familia yao, kuhusiana na wale watu ambao pia wanaenda pale kwa ajili ya kuweza kupata huduma. Cutting Master ni moja kati ya vinyozi ambao wamepata umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania, Dar es Salaam. Vile vile pia ni moja kati ya vinyozi ambao wanajua mastaa wengi sana hapa jijini Dar es Salaam vile vile. Na maana pia Kaskazinimix tuweze kutia timu hapo kuhakikisha kwamba tunakupa zile update zote ambazo zinakuwa zinatokea hapa. Cha msingi na cha sikurani kuendelea kuwa karibu na sisi ili tuendelee kukupa zile full update ili endelee kujua pia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na Triple D President Babake na Caroline kwa hapa kuhakikisha kwamba nakupa zile exclusive interview, na hapa ndo kwenye red carpet kama jinsi ambavyo unavyoniona, niko hapa kuhakikisha kwamba napiga zile interview na watu wote ambao wanapatikana kwenye familia ya Cutting Master, ili pia tuweze kujua ni kitu gani ambacho pia wameweza kukiandaa kwa siku ya leo. Vile vile pia tuweze kujua kwamba mipango yao hasa ni nini kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa watu wote ambao wanazidi kuendelea kufika pale kwenye familia ya Cutting Master. Endelea kuwa karibu na sisi, usahau kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia jina la Kaskazinimix, lakini pia usahau kutufuatilia kwenye mitandao mingine kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina la Kaskazinimix. Bana, mtu wako wa nguvu sana hapa Super Brother Really Gentleman babake na Kare, mnyama fulani hivi mkali kinoma, lakini behind the camera yupo director wangu anaitwa Director Erman, pia ndo ambaye anasababisha tukio hili hapa liweze kufanikisha au tuweze kufanikisha kile ambacho kinakwenda kufanyika hapa katika siku fulani hivi ambayo Cutting Master Family wanasherehekea kuweza kutimiza K100 kwenye akaunti yao Instagram. Endelea kuenjoy, endelea kuwa karibu na sisi pia tuendelee kuenjoy kile kitu ambacho kinakuwa kinatokea hapa kwa siku hii hapa leo. Don't go nowhere, still we get to business. Hii hapa ni Kaskazinimix, usisepe. Mtazamaji wa Kaskazinimix, na huyu hapa ndo mwenyewe CEO, wanamuita Cutting Master, lakini pia watu wa mjini tumebatiza kama rais wanasemaga ni rais wa mabaharia wote Tanzania. Mambo vipi bro?
Fresh sana kwaje?
Bana, kama kawa.
Kama dawa sasa umenikosea mzee baba, umeita rais wa mabaharia mzee. Mimi rais wa vinyozi, rais wa mabaharia Mr. Misifa.
Hii issue ya mabaharia nimeanza kuisikia kutoka kwako. Umewakaribisha mabaharia leo katika siku ambayo unasherekea K100 kwenye akaunti yako ya Instagram. Mzao nimekosea mimi?
Of course sema nikasema mabaharia tunawalipia mamanzi, kwamba mabaharia tunaamua kuwalipia walimbwende fresh. Lakini rais wa mabaharia yupo.
Aha.
Mimi ni mwenyekiti tu.
Mabaharia ambao ulikuwa unamaanisha pale ni mabaharia wapi hasa?
Mabaharia kwa maana kwamba mameni yani unajua sifa za mabaharia zipo nyingi sana. Sifa ya mabaharia, yani sifa ya kwanza ya baharia lazima uwe umefumaniwa mara 7. Mimi nimefumaniwa mara 4 tu.
Kwa hiyo bado hujatimiza vile vyeo vya kuwa baharia.
Bado kwenye vyoo simo.
Ila unaonekana una mpango wa kuwa baharia.
Hapana, hapana, hapana.
Sababu hata nikiangalia kidevu jinsi ambavyo umeanza kukifuga tu unaonekana ni moja kati ya watu ambao wanaelekea kule kule. Ushafikisha wanne, bado kama wachache sana kufika katika ile nani ya ubaharia.
Wala hiyo kitu tuachane naye.
Bana, Cutting Master moja kati ya vinyozi ambao wamepata umaarufu mkubwa sana, lakini vile vile pia ni moja kati ya vinyozi ambao wanajivunia kazi ambao wanaifanya. Wengi wanaikataa kazi ya ukinyozi, lakini ni moja kati ya watu ambao kunyoa tu kumempa umaarufu mkubwa, amepata nafasi ya kuweza kuwanyoa mastaa wengi sana. Unamjua Kirima Story, moja kati ya wambea ambao wanasifika sana hapa Tanzania. Huyu ni moja kati ya vinyozi wake, lakini pia kuna mastaa kibao ambao ameweza kuwanyoa. Kwa sababu leo tuko naye vile vile pia tunaweza kupata list ya mastaa ambao tayari yeye mwenyewe kashawanyoa. Mzee, hebu tupe list ya mastaa ambao mpaka sasa hivi washapita kwenye mikono ya Cutting Master.
Bwana ni wengi sana. Huyo dogo janja kabla dogo janja kashapita kwenye mikono. Kashapita kwenye mikono. Newa Mitego kashapita kwenye mikono. Mario kashapita kwenye mikono. Huyo Kalema Story Mbea ndugu yangu mshikaji wangu kashapita kwenye mikono. Nation kashapita kwenye mikono.
Official nini kashapita kwenye mikono za Kimorisi. Ache bwana ni wengi mzee. Yaani ni wengi mpaka ashindwa hata sometimes kuwataja. Kuna Bright, kuna Whozu, kuna nani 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 kan
Kuna siku niliona kama picha ya Msuva umepiga naye, nani mmoja kati ya watu washapitaga pale, Msuva ambaye anawakilisha timu ya Tanzania.
wala Msuva, yani Msuva ni family tu. Ukisema tuko mbali kwa mbele namna gani, Msuva kashakuwa family mzee. Yaani Msuva wewe na Msuva unamjua wewe anaweza kuchezea huko mbele. Kwangu mimi ni familia, yani kwamba ni familia moja nini fresh. Kuna asi. Hebu ndugu wangu nisaidie kuwataja maana nini ni wengi mpaka napagawa eti.
Ah bro, naona kama wako shazi ondele, yani tunasemaga kichuga chuga, si unajua? Yani bro, tukatizie kama vile tumesha wa finish yani. Sasa hivi tunasubiri kwa amu kimambele tu yani.
Okay, Cutting Master, umepata nafasi ya kuweza kuwanyoa mastaa wengi sana wa hapa Tanzania.
Yeah.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho wewe unacho special sana ambacho mastaa wengi sasa hivi wanakuchagua kuweza kuwa kama kinyozi wao?
Bwana nikwambie kitu mzee. Kazi nzuri, kujitangaza, branding, hiyo ndo siri kubwa mafanikio. Kwa mtu kijana yoyote yule, bila kukubali kazi yako bado huwezi kufanikiwa mzee. Wewe ni mtangazaji leo hii, au sio? Ukifanya kazi yako kama ya utangazaji kama vile sehemu yako ya temporary, utaishia hivyo hivyo. Ushanielewa? Lakini ukiamua kwa baba mimi nataka nifanye kazi yangu ki international, itafika. Ushanielewa? Hakuna ambaye alishawahi kufikiria kwamba kuna kinyozi anaweza kujitangaza kionaga ubaga. Unanielewa? Ndio maana leo hii nimepata hata ile nguvu ya kusema nafanya party ya kutimiza K 100. Unanielewa sijui? 100K mzee sio kitu kidogo. Alafu una account ya biashara. Licha account ya biashara, biashara ya ukinyozi. Mimi na posti picha mpaka 25 kwa siku, 30. Hao wote ni ambao wanatoka ofisini kwangu. Yaani kila siku mimi nanyoa watu zaidi ya 30. Unanielewa? Wenye nywele ndefu achia tu mbali ile kawaida kawaida, wenye nywele ndefu wanawake. Brand yangu mimi nimetengenezewa kwa wanawake. So kwa hiyo brand yangu kubwa sana najivunia kwa sababu ya Instagram. Kitu kama hicho.
Leo tupo kwa ajili ya kusherehekea party ya kutimiza K100 kwenye familia ya Cutting Master. Hebu niambie ni kitu gani ambacho wewe unajivunia baada ya kuweza kuwa nao K100, na vile vile pia umeamua kuandaa party kwa wale watu ambao ni special tayari ambao washakufollow na wale watu wote 100 ni kama ushawatengeneza kama familia ya Cutting Master. What do you feel, bro?
Bwana, yani nikikwambia ninachojisikia hapa, yani nitakuwa hata nakudanganya, maana moyo, yani moyo wangu ndio unaojua. Yani ile feel ile ya ndani kabisa, feeling yangu ya ndani, najisikia furaha kiasi cha kwamba ni mpaka moyo wangu unawaka moto. Yani najisikia furaha ya ajabu. Niseme tu mafollowers wangu wanaonifuatilia, love mingi sana, nawapenda kinyama, ni washikaji, ni wana, ni family, nawapenda kinyama mpaka mnajua. Kwa so amini hivyo tu, niseme tu kwa hilo yani.
Okay, baada ya hichi ambacho kimefanyika kuweza kufikisha K100, baada ya hichi ambacho kimetokea, ushaongeza familia na familia tayari ishakuwa kubwa. Baada ya hichi, kipi ambacho kinafuata au ni kitu gani ambacho sasa hivi Cutting Master umefikiria kuweza kukifanya kwa ajili ya ile familia yako ambayo tayari ishaamua kwa karibu na wewe?
Bwana, kwa familia yangu kwanza niwape moyo watu wangu wa mikoani, maana nafuatiliwa na watu wengi sana. Mimi kama vile msanii tu mzee, mimi na mashabiki mpaka mkoani. Acha niseme mashabiki, maana hata nikisema familia tena mpaka mkoani jao. Na yani na mashabiki mpaka mkoani. Unanielewa? Sasa hivi nafanya tour mkoa kwa mkoa. Nimeshaenda Mwanza, nikaenda Dodoma, nikaenda Tanga, nikaenda Arusha. Sasa hivi narudi tena Arusha, Manyara, Moshi. Umeelewa? Hizo sehemu nazoenda ni sehemu ambazo na plani kuweka matawi yangu ya moja kwa moja. Ukiachia tu mbali kwamba ninaenda kufanya kama vile promo, naenda kupiga kuwanyoa watu wangu, baada hapo naondoka. Baada ya mimi kuondoka, nini kinachofuata? Nywele zitaota, baadaye atakiwa nyoa nani tena wakati wameshatoka kwenye mikono sumu. Ukinyolewa na mimi mzee, maisha yako yote huwezi ukaenda kunyolewa sehemu nyingine ukasema kweli nimenyolewa. Ni uongo. Hii ni mikono sumu, waga naitaka mikono ya jini. Ukitia tu babangu umeumia. Ushanielewa? Hata vijana wangu ambao nimewanoa mwenyewe, moja kati ya vijana ambao wametoka kwenye mikono yangu, na huwa akipita sehemu mimi nasema ya mdo wangu kapita. Huyu hapo ni kijana wangu ndio Chugaa. Ushanielewa? Yaani huyu nimemtengeneza kwa sababu ya aje kuwa moja kati ya watu watakao simamia ofisi yangu ya Arusha. Ushanielewa? Huyo ni moja kati ya watu wataenda Arusha. Kuna jamaa mmoja anaitwa Msukuma, nimemtengeneza, ni mtu wa Mwanza, namtengenezea mazingira yatakuwa nikamfungulia ofisi Mwanza. Unanielewa sijui? Kuna mtu mmoja wa Bukoba nimemtengenezea mazingira itakuwa aende Bukoba. Kuna Mgogo itakuwa aende hapo Dodoma hapo akakiwashe. Wa kwangu ni wanafunzi wangu, lakini kila mtu mwenye mkoa wake nampeleka kwenye mkoa wake.
Unaelewa? Kwa sababu anakuwa anajua zaidi mazingira na nini hivyo. Kwa hiyo design kama vile nimejipanga kwa vitu vikubwa sana. Pia habari njema ni kwamba soon nahamisha ofisi kutoka Kimara inakuja mjini. Mjini wapi? Utajua, endelea kutufuatilia Instagram Cutting Master Barber Shop, habari ya town.
Umezungumza kuhusiana na issue ya kuwapeleka vinyozi ambao umewatengeneza na kuwanoa mwenyewe mikoani, au sio? Hii issue inapokwenda mikoani ni kwamba tunakwenda na kama Cutting Master Barber Shop au labda ni watu ambao tunaamua kuwanoa ili wakajitegemea wenyewe huko wanakokwenda.
Hapana, hao wanaenda kwa sababu ya Cutting Master Barber Shop. So kwa hiyo wapo ni wanaenda kwa sababu ya Cutting Master na ni familia ya Cutting Master, na tunaenda kule jina itaitwa Cutting Master Barber Shop labda Arusha, itaitwa Cutting Master Barber Shop Mwanza, itaitwa Cutting Master Barber Shop sehemu fulani. Yeah, iko hivyo.
Okay, bana, nataka tuzungumze kitu kimoja. Leo tumefikisha K100, au sio? Kwa yule mtazamaji ambaye anatazama Kaskazini Mix na hajawahi kufika pale Cutting Master, hebu tugaie japo siri kidogo au vile vitu ambavyo vinapatikana pale Cutting Master vile vile pia, ili wale ambao wanatazama pia waweze kushawishika kuweza kufika Cutting Master na kuweza kupata huduma zako vile vile.
Bwana, kwa mtu ambaye hajawahi kufika Cutting Master nimwambie tu yani anachelewa. Ila kwa sababu bado hajachelewa atimbe tu pale. Cutting Master tunatoa huduma nzuri, tunatoa huduma ya kunyoa, marange range, mapapo, manini manini, yani mavitu yote mayosusikia masuala ya uso, kila kitu kipo real. Kwa hiyo karibuni sana kwa mtu ambaye hajawahi kufika akaribie sana.
Masaji masaji nini kama kawaida.
Mamasaji kama kawa, ila tunafanya kwa mobile. Yeah.
Mtu anafanywa nyumbani sio ofisini.
Nyumbani au hotelini yote inawezekana.
Okay. Bana, huyu ndo CEO. Hebu sema neno la mwisho kwa watazamaji ambao wanaitazama Kaskazini Mix.
Mimi niseme nawapenda sana na wahitaji sana, mzidi kuwa na familia yangu. Mlete mwanao apendeze, mlete mjukuu wako apendeze, njoo mwenyewe, mlete bwana wako, mlete manzi yako, oji kila kitu ngaa.
Sifa ya vinyozi wengi ni wanamuziki. Kwa Cutting Master yeye vipi?
Ai wala mimi muziki si nilishaimba zamani shuleni, lakini muona una issue. Talent yangu ni hapa kunyoa tu.
Au sio?
Yeah.
Lakini pia muziki wa wasanii wa Bongo wanashabikia vile vile.
Sana.
Nandy ameachia ngoma mpya, umeisikia, yuko na Sauti Sol.
Nimesikia.
Unamzungumziaje Nandy kwenye ile ngoma ambayo ameshirikisha na Sauti Sol?
Bwana ni ngoma kali na wala siwezi kuizungumzia kwa watu kwa sababu ni ngoma kali. So mapenzi yao, mambo yao, don't care. Waga huwa sio shabiki sana wa umbea, ni shabiki wa kitu kizuri. So napenda kazi nzuri, wamefanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa. Billnass ni mtu mkubwa, Billnass ni brand. Nandy sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya kazi kubwa kuliko kawaida. Unanielewa sijui? Yaani Nandy ukizungumzia wanawake Tanzania unamuingiza kwanza Nandy, alafu wengine wanafuata. Japokuwa kuna watu wenye heshima kubwa kama kina Jide wana heshima kubwa, lakini bado Nandy kwa sasa hivi yupo kwenye chati yake. So tumpe heshima yake. Nandy anajua ni msanii mzuri, ama masuala mapenzi. Kwani kuna mtu asofanya mapenzi mzee baba? Ni kama yeah.
Tuachie wenyewe, au sio? Bana, pamoja sana bro.
Nakubali.
Bana, poa mwanangu.